Tuko hapa kufanya jambo la kihistoria kwa mamlaka yetu ya uwekezaji, lakini pia kwa ushirikiano wetu na wadau wa sekta ya fedha, benki ya TCB. Na TCB ni mdau muhimu katika sekta ya fedha nchini. Moja ni moja ya benki kubwa sana nchini kwetu, lakini pia benki yenye mtandao mpana. Na sisi kama mamlaka ya uwekezaji tuna fursa kubwa ya kuwaongoza wawekezaji wanaokuja nchini kwetu, na tukitazama katika sekta za fedha tunaona moja ya wadau muhimu wa kushirikiana nao ni benki ya TCB. Ndio maana leo tuna saini makubaliano ya kihistoria kati yetu sisi na wao.
Nikuhakikishie tu kwamba umechagua partner sahihi. Benki yetu sasa tuna matawi 82, manake tuko kila sehemu ya nchi yetu, lakini hatujalizika, tunaendelea kukua zaidi, na mpango wetu ni kwamba kila mwaka tutakuwa tunaongeza matawi si chini ya 10. Sasa hii ni kwenye brick and mortar, lakini kwenye teknolojia pia tuna invest heavily. Sasa hivi tuna mawakala 7,000, na mwaka huu tunataka tuongeze 3,000 tuweze kufika mawakala 10,000. Maana yake kama ukikosa branch as a branch, kila sehemu tuna mawakala. Kwa hiyo tunaweza kwa kweli kutoa huduma kwa wananchi kutoka kila sehemu ya nchi yetu, bara na visiwani. Wawekezaji either foreign investors au hata hapa domestic investors, moja ya kitu ambacho lazima wakihitaji ni huduma za kifedha. Huduma za kifedha na sisi tunafurahi ndugu mkurugenzi kwamba tumepewa hiyo opportunity ya kuwa partner bank, na nikuhakikishie tu kwamba uwezo tunao, tuna ukwasi, tuna mtaji wa kutosha, tuna mtandao mpana wa kuwahudumia wananchi wetu, kuwahudumia hao wawekezaji, na nikuahidi tu kwamba ile ndoto yako ya kuifanya TISEZA kuwa one stop center, tunakuahidi kwamba na sisi TCB tutafanya kazi pamoja kuhakikisha inapokuja kwenye swala la partner bank, haya maeneo yote ambayo ume-identify ni strategic, basi sisi TCB pia tupo tayari kuwa na presence kwenye hizo centers ili mwekezaji basi anapopata hivyo vibali vyake, anapofikiria kuhusu bank, basi TCB iwepo.